System ya zamani ambayo tumekuta inafanya kazi, unabidi uchukue hatua utakapokuwa na qualification fulani ambazo wao wameziweka. Yaani kwa mfano ukitaka kufanya chochote inabidi kwanza uwe na degree au diploma au masters. Ama ukitaka kuanza wewe au unafanya hivyo, wewe ni nani? Una experience gani? Nani umewahi kuona akifanya haya mambo? Hayo mambo huwa tuyafanye hapa, au haya mambo hayana majibu. Hiyo ni system za zamani. Ukitaka kuchange na kufanya mabadiliko, huwezi kutumia system za zamani, unatumia system mpya. Hatuhitaji wewe uwe umeenda college, university, hapana. Ni kuangalia ni kitu gani ambacho kipo moja, nina uwezo wa kukifanya vizuri. Kwa mfano una talent, una skills, una ujuzi, una maarifa fulani, una uwezo wa kutatua tatizo fulani, ama kuna kitu ambacho kipo kwenye jamii na unajua kabisa mimi naweza kukifanya vizuri kuliko hata watu ambao wapo kwenye systems zilizopita ambazo zina dominate sasa hivi. So ili kuweza kufanya hivyo, the first thing ni kuact bila kusubiria qualification. Unajua mara nyingi sana unaweza kukuta mtu natamani kutengeneza content, natamani kufanya biashara fulani, natamani kufanya kitu fulani, na uwezo kabisa mimi naweza kufanya. Unaweza, ndio maana unashangaa mtu ambaye hana qualification, hana akili kukuzidi, hana qualification kukuzidi, hana exposure kukuzidi, kuongea tu maneno ni mgumu, hawezi kutamka vizuri, kuandika hata anavyoandika caption zake unajua sasa huyu hamna kitu, lakini anafanya vitu vikubwa kuliko hata wewe ambaye una uwezo wa kufanya vitu vikubwa. Unaweza kuwa kwenye social media unashangaa huyu jamani nani yupo kwenye social media, kwenye Instagram ama TikTok ama nini, anafanya vitu vikubwa ambavyo wewe ukiviangalia unasema huyu kwanza anakosea hapa, hawezi kuongea, hawezi kuandika, hawezi kupresent, hawezi kufanya chochote, lakini ndo anafanya vitu vikubwa, anapata platform, anafanya vitu vingi, afu unaishia tu kucomment kwamba mjinga akiwa na confidence anafanya vitu vizuri kuliko mwelevu. Haya, wewe mwelevu uko wapi? Upo umekaa, umechill, umerelax, hamna kitu ambacho unataka kufanya, hamna changes ambazo unataka kuzifanya. Ukiishia kufanya hivyo, trust me, usipoacha hiyo tabia ya kusubiria mtu akuruhusu kufanya kwamba mimi nitafanyaje hiyo, mimi sina experience, hamna au hamna kwetu ambaye ameweza kufanya hili jambo. Bro, huhitaji kwenu mtu afanye, unahitaji wewe kuamka na kuanza kufanya mambo yako bila kusubiri mtu yoyote kukwambia fanya, kwa sababu ukisubiri mtu yoyote akwambie kufanya, umepotea, umepotea.